Na Stephen Letoo ambaye amekuwa akifuatilia hafla hiyo iliyokuwa katika ikulu ndogo ya Kisii. Hujambo Leto, nafahamishwa kwamba hivi sasa uko njiani unaelekea Nyamira kwa shughuli nyingine ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini tueleze tu kwa kiduchu tu kuhusiana na baadhi ya mapendekezo ambayo yametajwa wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikabidhiwa ripoti hiyo.
Na Mashirima, ni rasmi sasa kwamba ripoti hii ya BBI ambayo iliweza kuzinduliwa mapema hii leo katika ikulu ndogo ya Kisii ipo barabarani, na sasa tunaelekea katika kaunti ya Nyamira, manake Rais Uhuru Kenyatta ana hafla ambayo pia amepanga kuhudhuria katika kaunti ya Nyamira, eneo la Ikonge, na ndiko tunakoelekea hivi sasa. Lakini ni hafla ambayo ilikuwa fupi kabisa katika ikulu ndogo ya Kisii ambayo iliweza kuwajumuisha Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, wawili hao wakipokea ripoti hii ambayo imetoa mapendekezo kadha wa kadha kuhusiana na mageuzi ya katiba ambayo yamependekezwa na ripoti hii. Kwa mfano, mabadiliko katika ama mtindo wa serikali, kuwepo kwa wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wawili, waziri mkuu akiwa ni wa kuchaguliwa ama kuteuliwa na rais, na pia huenda ama rais pia huenda akamfuta kazi. Bunge pia limezungumzia suala la kutatua suala la jinsia moja bungeni, kusema kwamba kutakuwepo na maseneta wawili katika bunge la seneti, mmoja wa kike na mmoja wa kiume, ili kuhakikisha kwamba suala la jinsia moja bungeni limeweza kutatuliwa. Na vile vile masuala ya ugatuzi yameweza kuangaziwa kwa kina, manake asilimia 35 sasa ya rasilimali ndizo zitakazokuwa zikielekezwa kwenye kaunti zote 47 kutoka asilimia 15 ambayo ipo kwa sasa. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo yameweza kuangaziwa hapo katika ripoti hii, ikiwemo suala la vijana, masuala ya mahakama, yote yameweza kuangaziwa hapa. Na kauli ya rais na Raila Odinga ni kwamba Wakenya wachukue muda kabisa kusoma mapendekezo haya, na iwapo watataka mabadiliko yoyote yaweze kufanyika, bado wataruhusiwa kufanya hivyo. Na masuala pia ya kuwataka viongozi wa kisiasa waweze kuwapa Wakenya nafasi ya kupitia ripoti hii bila ya kuwapotosha kutumia cheche za kisiasa, na kwamba kuna wanasiasa ambao kinara wa ODM Raila Odinga anasema kwamba wamekuwa wakiwapotosha Wakenya kupinga ripoti ambayo bado haikuwa imezinduliwa. Kwa sasa Mashirima, ripoti hii sasa itazinduliwa siku ya Jumatatu rasmi katika ukumbi wa Bomas katika kaunti ya Nairobi. Ikumbuke kwamba ripoti hii ilizinduliwa rasmi pia Bomas, ripoti ya kwanza, na ya pili pia itazinduliwa siku ya Jumatatu, na Rais Uhuru Kenyatta ameitaka jopo hili ambalo limeshughulikia ripoti hii kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepata nakala ya ripoti hii ya BBI ifikapo siku hiyo ya Jumatatu. Manake siku hiyo itakuwa ni kupitia kipengee baada ya kipengee, na kulingana na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, siku hiyo ndio watatoa mwelekeo mpya kuhusiana na ni vipi wataendelea mbele na ripoti hii. Na la mwisho kabisa, Mashirima, ni kukuelezea tu ama kuelezea watazamaji wetu ni vipi ripoti hii itafika ama itaendelea. Manake ripoti hii wengi wanatarajia kwamba kulingana na masuala mengi ambayo yameweza kupendekezwa kubadilisha, basi itahitaji kufanyika kwa kura ya maamuzi ama referendum. Kwa hivyo Raila Odinga hapo katika hotuba yake ameweza kutoa ni vipi ripoti hii itaendelea. Kwanza anasema kwamba lazima sahihi milioni 1 ziweze kuokotwa kutoka kwa Wakenya na kuwasilishwa kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC, na baada ya hiyo basi itapelekwa katika mabunge ya kaunti. Itahitaji mabunge 24 kukubaliana na ripoti hii ili iweze kupitishwa na kufikishwa katika bunge la kitaifa kabla ya zoezi zima la kuandaa kura ya maamuzi kufanyika. Kwa hivyo, Mashirima, ni safari ambayo imeng'oa nanga, ambayo ni refu na ni fupi bila shaka kuhusiana ama ukitizama muda ambao umesalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na wanasisitiza Raila Odinga kwamba ripoti hii ama kuwepo kwa kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Je, Mashirima, itawezekana?
Itabidi tungoje tuone kama itawezekana. Shukran sana Stephen Letoo kutoka kaunti ya Kisii.